Baada ya kura za maoni katika Chama cha Mapinduzi kutamatika, kamati za siasa ngazi ya kata, kamati za siasa ngazi ya wilaya pamoja na secretariat na halmashauri kuu ya mkoa pamoja na kamati za siasa za mkoa na halmashauri kuu ya taifa zinaendelea kujadili majina ya wabunge na madiwani watakaoteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Wakati vikao hivyo vikiendelea kote nchini, katika jimbo la Rorya bado ni kizungumkuti na ukimya umetawala mno kuliko maelezo katika uteuzi wa mbunge atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huo utakaofanyika. Kwa nini? Kwanza jimbo hili lilikuwa miongoni mwa majimbo yaliyokuwa na ushindani mkubwa sana kati ya mafahali wawili. Aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Jafari Wambura Chege na aliyekuwa meneja wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Arusha, si mwingine ni Sango Isaya Kasera Nguju. Licha ya kwamba kulikuwepo na wagombea wengine watano ambao walikuwa ni jumla wagombea watano, ambao hao wawili pamoja na Nyiita Wilfred Nyiita ambaye pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, lakini pia alikuwepo Peter Sarungi ambaye pia ni mtumishi serikalini na Clifford Wambura ambaye huyo ni injinia ambaye yupo TANROADS. Vita ikawa ni kubwa kati ya Jafari Chege na Sango Kasera ambao wote walikuwa na nguvu sawa, kwa sababu Sango alipata sapoti kubwa kutoka kwa watu ambao walikuwepo tayari. Alikuwepo mbunge wa zamani Lameck Airo, alikuwa na msapoti kwa 100%, lakini pia alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Rorya na mfanyabiashara mkubwa wilayani humo, si mwingine ni Charles Ochele Obuto, pamoja na watu wengi walikuwa nyuma ya Sango Kasera, na hii ikaleta mpasuko mkubwa ambapo Sango alisapotiwa sana na watu kutoka tarafa ya Luimbo pamoja na tarafa ya Girango, lakini Jafari Chege akawa anaungwa mkono sana na watu wa tarafa ya Nyancha ambapo huko ndo kuna Shirati pamoja na Kakseru kwa ujumla, na akawa anapewa tena sapoti na Suba ambapo ni nyumbani kwao. Sasa katika huo mpasuko pia hata katika wale ambao walirudishwa, Clifford Wambura yeye alikuwa anatoka Suba, lakini pia Nyiita alikuwa anatoka Suba, lakini wakati huo Sango Kasera naye kwao ni Nyancha, na huku upande wa Girango alikuwepo Peter Sarungi ambaye yeye nyumbani kwao ni Girango kwa maana ya Utegi. Kulikuwepo na mpasuko mkubwa sana miongoni mwa hao watu wawili, na kulikuwepo na mvutano mkubwa ambao ulikuwa unafanya watu hao pengine wavutane sana. Sasa hii inaweza ikawa ni sababu ya kwanza kwa nini bado hawajaleta, kwa sababu hawa watu walikuwa wanavutana sana. Sasa kama aidha wanaogopa upepo tukienda vipi, lakini sababu nyingine ni mpasuko mkubwa uliosababishwa na mchuano huo mkubwa. Watu ndani ya chama waligawanyika katika makundi hayo, na katika kujigawanyika kwao walitupiana maneno na maneno ambayo inabidi watu wakae kutatua kwanza. Mfano, kulikuwepo na maneno yalikuwa yanatumika kama one term, kwamba Chege lazima afanye kazi katika term moja awamu moja, na kuna watu walikuwa wanasema timu wiu. Kulikuwepo na mambo mengi, timu wa staff, na yote haya inabidi kwanza yawe makini kwanza kutatuliwa. Lakini pia kuna rufaa imekatwa baada ya uchaguzi kutamatika na Jafari kutangazwa kuwa mshindi. Sango Kasera hakukubaliana na matokeo, akiwa analalamikia baadhi ya vitu ambavyo kwa mujibu wa vyanzo vyetu vinatueleza kuwa vilikuwa na ushahidi, na miongoni mwa vitu hivyo ni pamoja na idadi ya kura kuwa tofauti na idadi ya wapiga kura. Watu ambao waliandikishwa au wajumbe waliokuwepo hawafikii idadi ya kura ambazo zilipigwa. Sasa hatujui watu walipiga kura mara mbili au ilikuwaje. Tuhuma za rushwa Pia ni miongoni mwa sababu ambazo inasemekana Sango alikuwa analalamikia kwamba kuna baadhi ya watu walishikwa au walionwa au walisikika wakitoa rushwa ili Jafari achaguliwe. Na baadhi ya viongozi wa chama kuingilia na kuharibu uchaguzi. Kuna viongozi wakubwa sana wa chama ambao inaelezwa kuwa walikuwepo upande wa Jafari na waliingilia uchaguzi na kuharibu, watu wakalishana yamini, yani tusigeukane, wakala kama tunasema ni kama kiapo, wakawa wanaapisha watu na inasemekana walipigwa picha. Nyingine ni hofu kuchukuliwa na mpinzani kwa sababu ya mpasuko huo. Kama mmoja ataletwa, chama kinahofia upande mwingine unaweza kuungana na wapinzani na hivyo kuongeza wapinzani nguvu kubwa ambayo itafanya washinde kwa kishindo. Na ukiangalia rekodi ya wapinzani katika kata hii imewahi jimbo hili limewahi kuongozwa na mpinzani mwaka 1990, alikuwa anaitwa Mabere Marando ambaye alichukua jimbo hili mpaka mwaka 2020. Ili hali kipindi hicho jimbo bado lilikuwa ni jimbo la Tarime, lakini alichaguliwa Mabere Marando kwa akiwa na NCCR Mageuzi na kumshinda aliyekuwa mbunge wa wakati huo, aliyekuwa mbunge wa muda mrefu zaidi pengine kuliko wabunge wote miaka 15, Oyombe Aila, ambaye alikuwa ameongoza jimbo hili kwa zaidi ya miaka, aliongoza kwa miaka 15. Hakuna mbunge ambaye amewahi kurudi na kuchukua ubunge kwa miaka hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo Marando alishinda. Kwa hata sasa hivi ukiangalia trendi ya wapinzani wanakuwa na nguvu kubwa. Mfano kuna mwaka alikuja, mwaka ambao Chege alishinda, alikuwepo Wenje alikuwa na nguvu kubwa, lakini pia kabla ya hapo 2015 alikuja Owawa, Charles Owawa alikuwa na nguvu kubwa. Ukiangalia kina Ochola Ndira walikuwa na nguvu kubwa. Kwa chama kinahofia kama mpinzani akijitokeza na akapewa nguvu na upande mmoja ambao hautotangazwa, basi anaweza akawa na kazi rahisi ya kufanya, kwa sababu chama kitakuwa kimepasuka vipande vipande. Na kwa mujibu wa sababu hizo, chama kina tafakari kwa kina juu ya uamuzi sahihi ya kufanya ili kubakisha jimbo salama. Zipo taarifa ambazo hazijathibitishwa zinaeleza kuwa wote wawili wameitwa ili wawekwe pamoja, lakini inasemekana chama kinafikiria kumleta mgombea mwingine tofauti na hao mafahali wawili wanaovutana ili kusiendelee kuwepo na mvutano huo, kwa sababu wanahofia kama wakiendelea hivyo basi inaweza ikawa ni balaa nyingine kwa Chama cha Mapinduzi katika wilaya katika jimbo la Rorya, na kama wakipoteza jimbo hilo basi watakuwa wameipa upinzani miongoni mwa majimbo mengine. Na sisi tunaendelea kukusogezea yale ambayo yanaendelea kujiri. Tunasubiri siku mbili tatu hizi basi majina ya wagombea yataletwa na yatawekwa hadharani. Yakiwekwa, sisi tutakuja kujua ni nani ambaye ameletwa. Lakini kumbuka katika kura za maoni mshindi alikuwa ni Jafari Wambura Chege, ndiye ambaye alikuwa ni mshindi ya, na baada ya kuwa mshindi basi akawa ametangazwa. Tunasubiri atakayeteuliwa sasa na chama, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu lazima mmoja ateuliwe ili kuja kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni Kowak TV, endelea kutufuatilia, subscribe, share